Serikali inaandaa sera mpya ya bima itakayosimamia haki za matibabu kwa abiria wanaopata ajali za barabarani wakati wanaposafiri na vyombo vya usafiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Serikali imeanzisha pia mahakama ya bima itakayosimamia usuluhishi wa malalamiko ya malipo ya bima kutoka kwa abiria wasioridhishwa na malipo yanayofanywa na baadhi ya kampuni za bima pindi wanapopata ajali. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Maandalizi ya sera hiyo yamebainishwa na mtendaji mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA Israel Kamuzora katika mahojiano na Star TV jijini Mbeya, akisema lengo la kuundwa kwa sera hiyo ni kuondoa changamoto iliyopo hivi sasa ambapo abiria wengi wanaopata ajali hushindwa kupata matibabu kwa kukosa usimamizi wa kisheria.
Sera ya bima ina vipengele ndani yake vinavyotaka mwenye hospitali akipokea mgonjwa au majeruhi wa ajali aendelee kumtibu kwa kiwango kitakachokuwa kimepangwa, na pale yule mwenye hospitali apeleke madai yake kwenye kampuni ya bima. Hiyo ndio sera ambayo tunaona kwamba itaondoa tatizo la sasa la wale wote wanaoumia katika ajali za bima.
Kamuzora anabainisha muda ambao sera hiyo itaanza kutumika.
Inatungwa na serikali na sera inapitishwa na serikali kwa maana ya baraza la mawaziri. Kwa sasa hivi, kwa sababu tuko kwenye uchaguzi, tusubiri litakapoundwa baraza jipya, sera ipelekwe, alafu ipitishwe, ianze kutumika mara moja.
Kwa upande mwingine, serikali imeanzisha mahakama ya bima ili kushughulikia migogoro ya bima inayotokana na malipo yasiyo sahihi yanayofanywa na baadhi ya kampuni, hasa kwa abiria wanaopata ajali na matukio mengine.
Baada ya kwenda kwenye mahakama ya kawaida ambayo utahitaji advocate, utahitaji kulipa pesa, utahitaji kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo yuko msuluhishi wa migogoro ya bima ameanza kazi pale Dar es Salaam, muda si mrefu labda atafika hata mikoani afungue ofisi zake ili watu waweze kupata huduma kama hiyo.
Kamuzora ametoa ufafanuzi huo kwa Star TV jijini Mbeya mara baada ya uongozi na watendaji wa TIRA kutoa msaada wa kibinadamu kwa watoto wanaolelewa kwenye kituo cha kulelea yatima cha Nuru kilichopo eneo la Uyole nje kidogo ya jijini hapa. Msaada huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2 umehusisha vyakula, vinywaji pamoja na vifaa vya kujikinga na baridi. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.